Na naona ambacho kinafanyika hasa ni kwa sababu ya mahitaji ya mwalimu. ROBERTINHO, unakumbuka alivyokuja training session yake ya kwanza wakati wameenda Dubai, sawa, alivyorudi akasema hii timu inaundwa na players wengi ambao ni wazee, unaelewa?
Dubai.
Na training session ya kwanza akampa Kibu Denis tuzo, watu wakalalamika sana, yani kocha anatoka huko anakuja kumpa Kibu Denis, ambao Kibu Denis hapa ndani watu wanamuona
Tuzo.
Kwa kawaida.
Wa kawaida sana.
hamna kitu, umeelewa? Lakini kwa mwalimu na staili ya uchezaji ambayo anataka kucheza, sawa, ambayo ni intensity ya hali ya juu sana, ukiwa na mpira na mkiwa hamna mpira, anahitaji players ambao wana nishati kubwa, players ambao wana energy kubwa. So inawezekana haya ni mahitaji ya mwalimu kwamba hawa wazee waondoke kwenye timu, aingize damu changa ambazo zina nguvu, wana power, wana energy kubwa.
Mimi nadhani tusitumie neno wazee.
Wazee
No, ni wazee. Kwenye mpira kuna umri unakuwa ni mzee, lakini kwenye uzee huo wa mpirani ukirejea mtaani, hata ubalozi wa nyumba kumi unaweza usikoe kwa sababu ya umri
Uswahilini. Bwana mdogo.
Najaribu kumwangalia Ronaldo, hata Zlatan walikuwa tuna timu kama wazee.
unaonekana kwa mpirani wazee, usimeelewa? So ni kwa sababu ya mahitaji ya ROBERTINHO, lakini kwa
Kwa hiyo uzee unaanzia miaka mingapi kwenye mpira?
kwenye mpira
Above 30.
kushaingia 30
30.
30,
pale watu wanakuhesabu wewe ni mzee
Shughuli inaisha.
31.
kwa sababu wewe ni mzee.
Kwa hiyo tuna wazee wengi kwa staili hiyo.
Ndio manake
Ni kweli liko wazi kwa minajili ya neno kwenye football.
Tuna wazee wengi.
Yes, kwa sababu
wazee ni wengi.